Anasema siwezi kukuacha Roshni, ondoka. Anasema target sio mimi, ni wewe hapo. Kimbia.
Who they want danger, but by your
Anasema Mungu anafahamu kabisa. Mimi siwezi kukuacha na kutelekeza katika hatari hata siku moja. Bibia ni kwamba anakataa katu katu. Na huku bwana tukionyesha basi matukio yale yote ambayo yaliweza basi kutokea.
please, I won't leave you here.
Tafadhali siwezi kukuacha hapa.
Aman, please.
Siwezi kuondoka tafadhali Roshni. Ondoka bwana. Maana ni hatari. Kumbuka basi ni episode 25. Na hapa ndipo tupoishia. Na ghafla minyororo hii hapa inatumwa. Mkamata mkali tunamuita Aman. Inatua shingoni mwa mkali. Huyu hapa baba la baba.
Elder Khan!
Elder Khan. Elder Khan ndio hivyo tena mkali. Anakutanisha ndani ya 18. Sasa nini atakachokifanya mkali? Hebu twende sambamba pamoja na mimi. Hebu mwachieni nye. Haya majini kutoka kuzimu haya matatu yakamkamata vilivyo. Binti anashuhudia. Kumbuka ni ndani ya The Dark Forest. Tafadhali mwachieni aweze kuondoka.
Let him go, please.
Mwachieni tafadhali. Mkali anashuhudia binti anavyolalama, anavyolalamika, binti anavyomuonea huruma. Lakini ndio hivyo tena.
Please.
Tafadhali naomba mwachieni huyo. Hawa wakuzimu wanamvuta namna hii. Wanamvuta. Huyu hapa tena ni Spdjtz kama kawaida. Tunasonga mbele. Mama anavuta, kumbuka na nchale kadhaa tatu mgongoni. Sasa hii ilimfanya binti akasirike aisee. Binti alianza kujisikia vibaya. Kumbuka ni the enlightened one. Nasema mwachieni pale pale. Miamba ikapanda juu vipande vipande. Hehe. Hebu shuhudia kimbembe. Mwamba anakuja kushuhudia maajabu, hajawahi kuyaona haya hata kidogo. Bwana. Hii hapa ni Chuma na Jabali kutoka SP Movies Tanzania. Majabali anapanda hapo juu kimauzauza. Shuhudia sasa, anaitwa Enlightened One, mwite bietu, mwite Aroshni. Akiona hasira hafai.
What should we do?
Sasa tutafanya nini? Upande wa pili uko anaangalia. Sasa vipi Basgal hana uwezo kuweza kuingia pale.
Powers.
Na sasa Enlightened One hajui nguvu alizokuwa nazo, anasema lakini nina hisia nzuri kwamba atakuwa bila shaka amekwisha jifahamu kwamba ana nguvu, ataweza kumsaidia Aman na atakuwa salama.
Powers she has. But it's be able to run.
Kwa hivyo sina wasiwasi hata kidogo. Na kweli anaangalia huku ni kama video ise ya mauzauza. Hebu nishuhudie basi Chuma na Jabali ile. Mkali ni kwamba amini anachokishuhudia mbele ya macho yake. Ni huyu hapo tena mitamboni. Bwana mtanisamehe kwa kuchelewa kutoa basi mwendelezo. Masala ya kiafya kidogo, lakini sasa tunasonga mbele zaidi. Binti ana hasira huku mkali machozi akimtililika. Unaona? Ulije kuiona wapi? Mwamba majabali hayo hapo. Huko da. Anasema kweli huyu kumbe ni Enlightened One eh? Na huyu yuko na huyu jini wa kuzimu. Ghafla mawe yakashuka. Angalia hiyo spidi. Binti akavuta upepo. Alafu anazipiga hatua kimambo. Huyu hapa hawa kuzimu wanashangaa anaangaliana. Vipi tena hapa? Mbona hatuelewi? Ndio hivyo tena. Tuna msaada nao. Sasa Enlightened One huyu hapa mchaguliwa, ama tuna tukasema mteuliwa. Ndio hivyo. Hata Daudi alikuwa mchunga kondoo, alivyokuja mtumishi aliuliza kuna mtoto mmoja inaonekana hayuko hapa. Ni yupi? Yuko wapi? Akasema yule ni mchungaji tu kule.
That's enough! Here!
Inatosha! Akatoa vile vibanio vya nywele zake, angalia, akatuma, kumbe ni silaha hatari. Hizo hapo nguvu alizokuwa nazo zinakuja tatu hizi hapa, zikamkataa mkali. Kata kwanza zinapita, kata hiyo minyororo, mtoa kwanza mpendaye katika kifungo mwamba. Alafu angalia zikarudi namna anazidaka. Binti hapo kwa anajitambua, binti anaweza kutumia nguvu alizokuwa nazo ndani yake, ni hatari, ni kisanga babai. Se. Bado akajiandaa, wanahitaji kupambana naye binti. Sasa angalia, wanachimba dawa Sehemu ambako hakufai. Hebu angalia hii. Hii hapo inakuja. Wewe, wewe, soti hapo. Soti hapo. Binti amekuwa kiumbe hatari sana na hafai. Soti hapo hewani. Mwamba anashangaa na majini yeye anashangaa, hivi duniani kuna watu kama hawa? Wapo enlightened one, yani wachaguliwa na Mwenyezi Mungu, ambao hata uende uloge uloge vipi itashindikana tu, au utawahi fanikiwa hata siku moja, kwa sababu hawa ni wateuliwa wa Mwenyezi Mungu. Umeenda utajaribu piga na kutana na ukuta, Mungu kasimama. Sasa ndo hii hapa, zikatumwa tena hizi hapo tatu, wanashanga shanga, pitiwa pale pale aliyeyuka. Hey, ndani ya the dark forest. Alafu ikarushwa hapo juu, karushwa rushwa hapo. Kwanza kuna ukingo ambao kumewekwa hapo, ulinzi wa miujiza kishetani shetani ukatolewa pale pale.
Bazigar!
Bazigal! Sabazgal wakati huo aliweza kuingia baada ya kuondolewa basi ulinzi uliokuwa umewekwa wa kijini wa kishirikina pale. Mwamba anamshuhudia binti huyu hapa, hajafanyaga vitu kama hivi na binti huyu for the first time, yani kwa mara ya kwanza. Binti ametumia nguvu nyingi mno, alizima pale pale. Roshni